Habari ya leo mpenzi mtazamaji, na kukaribisha tena katika kipindi hiki cha Jenerali Ulimwengu Exclusive on The Chanzo. Huu ni mwanzo wa mwaka mpya, mwaka 2024, na nadhani kwamba ni tabia njema tu kutakiana heri ya mwaka mpya kila unapoanza mwaka mpya, na kutakiana heri na mafanikio katika mwaka huo unaokuja ulio mbele yetu. Na tukifanya hivyo basi lazima tutafakari vile vile yale tuliyoyapitia mwaka uliopita, yenye majonzi, yenye furaha, yenye shangwe na kadhalika, na kuwapa pole wale wote waliopatwa na misiba au na matatizo mengine, waliougua au wakauguliwa, waliopoteza amali zao katika biashara na waliopata matatizo ya maafa ya hali ya hewa na kadhalika. Na katika kufanya hilo basi tukumbuke kwamba sisi sote ni waja wa Mwenyezi Mungu na sisi tunapita duniani hapa na maisha yetu si marefu sana. Tutakiane kila la heri na tutendeane haki kila inapotokea nafasi ya kufanya hivyo, na tuzuie dhulma kila tunapata ishara kwamba kuna dhulma anatendewa mmoja wetu au sehemu ya jamii yetu, basi tuikatae hiyo dhulma na tuikataze kwa wenzetu kutendewa, hata kama hatuwajui hawa wanaotendewa dhulma, kwa sababu ni uungwana tu kwamba ukimwona binadamu mwenzako anateseka, basi wewe kasirika, hata kama yeye hajui kwamba anatendewa uovu, basi wewe kwa sababu unajua kwamba ni uovu anaotendewa, kasirika. Na katika kufanya hivyo napenda tukumbushane tu kwamba tunayo dunia ambayo imeingia mihangaiko mingi sana. Sasa hivi kuna mihangaiko ambayo inaendelea barani Afrika, na hiyo tu inatuhusu. Mapigano yanayofanyika mahala popote pale katika bara la Afrika ni mapigano yanayotuhusu sisi wote, na tunafikiria masuala kama yaliyoko Sudan, Sudan Kusini, Somalia, Ethiopia, katika makabila mbalimbali ya Ethiopia na kadhalika. Na wote tunawaombea heri na baraka ili waondokane na ugomvi walionao na hizi shari walizozizua wao wenyewe kwa makosa yao wenyewe au kwa kusababishiwa na watu wengine kutoka nje, lakini wakayakubali kuishi nayo. Basi tuwaombee kwamba waondokane nayo na Mwenyezi Mungu awape wepesi katika maisha yao ili waweze kurejesha amani na ustahimilivu na utulivu, na waweze kufanya shughuli zao za kawaida za kimaendeleo. Na papo hapo tunawakumbuka ndugu zetu wa Palestina ambao wamekabiliwa na kadhia kubwa sana inayoletwa kwao na majeshi ya Israeli baada ya kitendo cha wanamgambo wa Hamas walivyovamia Israeli na kuua watu raia wasiokuwa na hatia bila shaka wengi wao, ingawaje baadhi yao walikuwa ni askari wa Israeli hapo Oktoba 7 mwaka uliopita. Na hiyo kadhia bado inaendelea mpaka leo, na tunaona kwamba maelfu kwa maelfu ya Wapalestina, watoto wadogo, akina mama wazee, wazee wanaume na wengine wakipatilizwa kwa sababu ya makosa yaliyofanywa na Hamas. Lakini tusisahau hata siku moja kwamba katika Gaza na katika sehemu nyingine za Palestina tatizo halikuanza Oktoba 7, wala halikuanza mwaka mmoja uliopita, wala si miaka 20 iliyopita, wala si miaka 30. Ni tatizo lililoanza mwaka 1948 pale ambapo wakuu wa dunia hii ambao wengi ni wazungu waliamua kwamba ardhi ya Palestina itatolewa kwa ajili ya makazi ya dola ya Kiyahudi ya Israeli. Na Wapalestina walikuwa wakiishi katika nchi hiyo wakafukuzwa, kwani watu wa kuishi katika makambi mengi yakiwa katika maeneo hayo hayo ya Mashariki ya Kati na kwingineko duniani, lakini Wamenyang'anywa kabisa haki yao ya kuishi katika nchi ya mababu zao. Hili ni tatizo ambalo limekuwa likiendelea tangu mwaka 1948, na kama Antonio Guterres, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, alivyowakumbusha Waisraeli, pamoja na ugaidi uliofanyika Oktoba 7 mwaka jana, si kweli kwamba hili tatizo limezuka tu ghafla binvu na wala halina mahala lilikotokea. Chimbuko la tatizo hili ni mwaka 1948 wakati ambapo wa Palestina kwa maelfu walifukuzwa katika nchi yao na wakalazimika kuishi katika makambi ya wakimbizi, na Israeli ikawa inaendelea kuleta wavamizi wapya wakitoka Ulaya, wengi wao Ulaya, Marekani, Marekani Kusini na kadhalika, kuja kukalia ardhi ambayo kwa hakika ni ardhi ya Wapalestina. Na mwaka jana Oktoba tarehe 7 walivyoamua Hamas kushambulia Israeli, pamoja na kwamba ilikuwa ni kitendo cha kuumiza watu ambao labda hawakuwa na hatia, lakini walikuwa wanaonyesha ile frustration, kukata tamaa kwa Wapalestina ambako kumesababishwa na ukaliaji wa ardhi yao tangu mwaka 1948 na kushindwa kwa kila jitihada ya jumuiya ya kimataifa kuleta maelewano baina ya Palestina na Waisraeli. Tunawaombea hawa ndugu zetu wa Palestina, na ni jadi yetu. Tusisahau kwamba Watanzania tumekuwa tuko upande wa kuwatetea wa Palestina, si kwa sababu tunaichukia Israeli, hapana, ila tunasema kwamba Israeli imekalia kimabavu, kiharamu nchi ambayo kwa kweli si yake, na inatakiwa Israeli iambiwe na Umoja wa Mataifa na jumuiya ya kimataifa kwa ujumla kwamba hili ni kosa kubwa sana. Ni faraja kubwa sana kwangu mimi binafsi na kwa wengine ambao wangependa amani irejee Mashariki ya Kati, kwamba zipo nchi ambazo zimekuwa na ujasiri wa kusimama katika misimamo ambayo inaeleweka na zimekuwa na misimamo hiyo. Nchi kama Afrika ya Kusini ambayo inaendeshwa na African National Congress, ambao hawa tunawajua kwamba tulikuwa nao siku zilizopita, wao wakiwa bado ni wahanga wa matatizo kama hayo hayo ya chini ya apartheid, ubaguzi wa rangi ambao ulirasimishwa katika utawala wa Afrika ya Kusini, na wakawa ni wenza wao PLO, Palestine Liberation Organization, ambayo ilikuwa ikiongozwa na Yasser Arafat wakati ule. Wao hawajabadilisha msimamo, wamekuwa ni wenza wa Palestina na wameamua kuchukua shauri hili na kulipeleka mbele ya mahakama ya jinai ya kimataifa ICC kuishtaki Israeli kwa kufanya kosa la genocide, mauaji ya kimbari. Ningependa kwamba Tanzania nayo ionyeshe msimamo kama huo huo, kwa sababu hatuwezi kuwa taifa, hatuwezi kuwa na hulka, hatuwezi kuwa na sifa ya kuwa ni taifa ambalo leo lina msimamo huu, kesho limebadilisha, bila hata kutoa sababu za kubadilisha, kwamba labda jana tulikosea, tulikuwa hatujapata taarifa kamili, leo tumezipata taarifa kamili, kwa hiyo tumebadilisha msimamo. Kwamba anakuja mtawala mmoja baada ya kuwa tumezoea kuwa na mapokeo ya kuwatambua marafiki zetu na kujitambulisha nao na kufungamana nao na kuwasaidia na kusaidiana pamoja. Wao wanatusaidia na sisi tunawasaidia. Halafu siku moja inazuka tu hisia katika jamii au ndani ya utawala mpya ulioingia madarakani, halafu tunasema kwamba hawa si ndugu zetu, hatuwakumbuki tena. Tutakuwa sio taifa la maana au la kuthaminiwa na mataifa mengine. Kwa hiyo ningependa kwa kweli sote kadri tunavyoweza, kila mtu katika nafasi yake na katika ujumla wetu tuweze kutoa mchango wetu wa angalau wa kifikra wa kuunga mkono ndugu zetu wa Palestina na kulaani kwa nguvu zetu zote haya ambayo wanafanyiwa wa Palestina wa Gaza, lakini sio Gaza tu ambapo ilitokea mashambulio ya Hamas, lakini hata ukingo wa Magharibi, West Bank, nayo imeshambuliwa, imekuwa ikishambuliwa na Wayahudi wale ambao wanapenda kupokonya ardhi ya wenzao, wanaendelea kujenga makazi yao katika viwanja vyote ambamo majeshi ya Israeli yanapita na kuwafukuza wa Palestina. Jambo moja ambalo limesikitisha sana. Mambo yote yanasikitisha, mauaji haya yanayofanyika yanasikitisha, lakini kuna mambo ambayo yanakuja yanajitokeza kama ni kilele cha dhambi zinazotendwa dhidi ya Wapalestina. Kwa mfano, tumeambiwa tangu walivyoanza wanajeshi wa Israeli kuingia Gaza na kuifyeka kabisa, kuirudisha kama vile ni mrundo wa matofali yaliyovunjika vunjika na vumbi na mchanga na moshi na masizi na kadhalika. Waliambiwa Wapalestina waliokuwa kaskazini mwa Gaza kwamba sasa wanaambiwa na majeshi ya Israeli kwamba watakaokuwa kaskazini hawana usalama wowote, na wale wanaotaka kuwa na usalama basi waende kusini, wahame kutoka kaskazini waende kusini. Na wengi walikwenda, maana wafanye nini? Na wao wameamriwa na hao wanaotawala nchi yao kwamba sasa huku hakufai, hakuna usalama, hamieni kusini. Wamehamia kusini, huko ndo wamefatwa na wakabondwa bondwa kama viazi au takataka fulani hivi. Kwa hiyo kule walikuambiwa kwamba kuna usalama, kumbe hakuna usalama wowote, ni madhila makubwa kuliko labda yale walioyaacha kaskazini. Kwa hiyo ni uharamia unaofanywa na Israel, na huu lazima ulaaniwe kwa nguvu zetu zote. Ndugu mtazamaji wa kipindi hiki, ninakuahidi kwamba katika mwaka huu ulioanza hivi punde tutakuwa na vipindi kadhaa ambavyo vitazungumza matatizo yetu ya ndani pamoja na matatizo ya nje, matatizo katika ukanda huu wa Afrika, ndio kusema Afrika Mashariki. Lakini vile vile tutazungumza matatizo ya kisiasa ambayo yamo ndani ya nchi yetu Tanzania. Mwaka 2024 kama tunavyojua utakuwa ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa, na mwaka unaofuata 2025 utakuwa ni uchaguzi mkuu wa rais na wabunge na madiwani. Sasa hivi ni vipindi maalum vimewekwa kikatiba, na tunajua tumekuwa tukifuata hiyo katiba kwa muda fulani, na sasa hivi tunaingia katika ngwe ya tatu au ya nne tangu tumeanza mfumo mpya wa ushindani wa vyama vya kisiasa baada ya kurejeshwa ushindani huo mwaka 1992. Tumekuwa na miaka takriban 30 ya mfumo huu mpya uliorejeshwa katika taratibu zetu za kufanya siasa baada ya muda mrefu sana wa kuwa na ukiritimba wa kisiasa ndani ya chama kimoja. Sasa tumeingia katika mfumo mpya na tumeandika katiba ya kubambika bambika viraka mwaka 1992 hadi 1995, halafu tukaenda mpaka 2000, tukaenda 2005, tukaenda 2010, tumekwenda 2015, mwisho tumekwenda 2020. Tumeshaona kwamba kuna mapungufu makubwa sana katika utekelezaji wa hayo yaliyowekwa ndani ya katiba ambayo inasema kwamba tunao mfumo wa siasa ya vyama vingi, lakini kwa ukweli, kwa uhalisia kabisa ni kwamba huu ni mfumo bado ule ule wa chama kimoja ambacho kina ukiritimba wa kisiasa. Hicho chama ndio kimeweka taratibu zote zinazofuatwa katika kuchagua viongozi wetu. Kwa mfano, tumesema tangu mwaka 1992 kwamba vyama visivyokuwa TANU na ASP au Chama cha Mapinduzi ni halali kujiunda na kuandikisha majina yake na katiba zake na kadhalika, na hiyo ikafanyika kati ya mwaka 1992 na sasa hivi vimeandikishwa vyama takriban 20 ambavyo ni halali na vimeandikishwa katika utaratibu ambao umewekwa na sheria na taratibu. Lakini ni kweli kwamba vyama hivyo vilifanya siasa kwa muda fulani, na tukaona kwamba Watanzania wameanza kuchangamka, wanatoa mawazo yao na maoni waziwazi, na maoni hayo yanachakatwa pamoja na watu wanapata kupumua kidogo na kujua kwamba hapa ninaweza nikatoa maoni yangu na hayo maoni yakaheshimiwa. Lakini kuanzia mwaka 2015 ukapita upepo mbaya sana, upepo wa utashi wa wakuu fulani na haswa haswa mkuu kabisa wa dola wa aliyechaguliwa mwaka huo, tena kwa njia za kihalali kabisa za kidemokrasia, kuamua kwamba hataki tena kuona hivyo vyama vinavyoitwa vya upinzani. Alikuwa na falsafa yake ambayo mimi sijawahi kuielewa, lakini matendo yake tuliyaona moja kwa moja kwamba ni kuzuia utendaji kazi katika vyama vya siasa, kuwazuia shughuli, kuzuia shughuli za mikutano ya hadhara, kuzuia mikutano ya ndani, kuzuia maandamano, kuzuia kukamata watu bila sababu yoyote, kuwabambikizia kesi, na baadaye tukaja kukiri kwamba hizi zilikuwa ni kesi za kubambikiziwa. Serikali yenyewe imekiri kwamba baadhi ya hizi kesi zilikuwa ni za kubambikiziwa watu kwa manufaa ya watawala kisiasa. Kwa hiyo shughuli nzima ikawa ambayo tulikuwa tumeifanyia kazi mwaka 1992 hadi mwaka 2015 ikawa imeanza kumomonyoka, tukaanza kurudi nyuma kidogo kidogo. Lakini ilipofika mwaka 2019 na mwaka 2020 ndio kabisa tukafika ile climax ya huo mmomonyoko na huko kurudi nyuma. Tukawa tumerudi nyuma sasa katika double march au quick march. Tukawa tunarudi nyuma kwa haraka kweli kweli, kwa kasi kubwa kweli kweli, kiasi kwamba kati ya mwaka 2019 na mwaka 2020 kwa kweli hakuna uchaguzi wowote uliofanyika, uwe ni serikali za mitaa au katika uchaguzi huo uliitwa uchaguzi mkuu. Badala yake tukaona ni uchafuzi mkuu, ni uchaguzi mkuu kwa kweli ambao hauna sababu yoyote ya kuitwa uchaguzi, na tukawa tumerudi nyuma sana sana. Sasa haya yalifanywa mwaka 2020 na mwaka mmoja kabla ya hapo 2019 kwa sababu ya utashi wa aliyekuwa rais wakati huo John Pombe Magufuli. Majuzi tu takriban mwaka mmoja ushei uliopita, rais mpya wa Tanzania akaja na mapendekezo ya kuwa na maridhiano mapya katika taifa letu, na akatoa zile R zake 4 ambazo mnazikumbuka, na hizo zilikuwa ni katika maridhiano, maboresho ya utaratibu wetu, maboresho na kadhalika. Ni R za Kiingereza, lakini najaribu kuziweka Kiswahili ili tuelewane vizuri. Na hizo zikaundiwa kamati, kamati hii, vikosi kazi na kadhalika katika ngazi ya muungano, lakini vile vile katika ngazi ya visiwani Zanzibar. Hizo kamati na hivyo vikosi kazi vikafanya utaratibu wake, vikahojiana na watu, vikafanya mapendekezo na mapendekezo yakakubalika, yakapitishwa. Sasa hayo mapendekezo ili yaweze kufanya kazi katika kuongoza siasa na hususan ushindani wa kisiasa katika kipindi hiki cha mwaka huu 2024 ambapo ni uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini na mwaka kesho ambao ni uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Lazima zipitishwe sheria ili kusimamia utekelezaji wa yale tuliyokubaliana nayo kwa pamoja katika hiyo R4 za Mheshimiwa Rais. Sasa hiyo imekuwa ikiendelea kwa muda fulani, na kwa muda fulani katika kipindi hiki tukaona dalili za kutia moyo, za kutuambia kwamba mambo yanakwenda vizuri, inawezekana tukapata suluhisho la matatizo yetu. Na tukaona watu wa vyama mbalimbali, mahasimu wakuu wa wakati huo, wakikutana, wakinywa chai, wakicheka pamoja na kadhalika na kadhalika. Lakini mambo si shwari. Mambo si shwari. Inawezekana kwamba ustahamilivu ni mdogo. Inawezekana kwamba watu hawawezi kusikiliza sauti za watu wengine isipokuwa zao tu, hasa watu wanapokuwa na madaraka na wakadhani kwamba hayo madaraka yanawapa uwezo wa kufanya kile wanachotaka bila kujali mtu anadhani nini mwingine ambaye anatoka nje ya wigo huo waliojiwekea wao, kwamba wao ndio wana hatimiliki ya kutawala nchi hii. Inavyoonekana sasa hivi hali si shwari. Yale maridhiano yaliyoanza wakati ule yamekwama. Sasa hivi hakuna maridhiano tena. Wanaoridhiana ni wale wale ambao wanaridhiana wao kwa wao. Ndio mambo huwa naita selfie. Piga selfie alafu unaona kama vile umefanya kazi kubwa sana. Ni maridhiano ya wao kwa wao. Na katika hili lazima tupeane tahadhari na angalizo kwamba jinsi mambo yalivyo sasa hivi na jinsi wanavyoenenda wakuu wa dola wa sasa hivi, inawezekana tukawa tunatengeneza mazingira ya rabsha kubwa sana, labda machafuko ambayo yatatokea baadaye. Mungu apishe mbali. Lakini kumwomba Mungu peke yake hakusaidii sana kama sisi wenyewe hatukuweka juhudi za kuonyana na kuambizana kwamba hivyo tunavyokwenda si kweli. Hivi majuzi tumeona kwamba wakuu wa madhehebu makubwa ya imani katika nchi hii wanaonekana kama vile hawajaridhishwa na jinsi ambavyo tunaenenda na jinsi ambavyo masuala ya muafaka na maridhiano na kadhalika yanavyotekelezwa na wakuu wa dola, na kwamba kuna utashi, kuna dalili za utashi wa watu walioko madarakani kuburuza wananchi wapende wasipende kwa njia mbalimbali. Hivi karibuni tumeona kwamba kuna dalili fulani za utashi wa kutaka kuficha nini wale wanaotoa maoni yao wamesema. Kwa mfano, ziko hotuba ambazo zimetolewa na wakuu wa taasisi za kidini katika masuala haya ya mjadala wa sasa hivi wa kuangalia sheria zilizoletwa mbele ya bunge, zinazoletwa mbele ya bunge na kuzichambua. Hayo maoni yamefichwa, kwamba imebidi sasa uende YouTube ndio uweze kuona askofu fulani au askofu fulani kasema nini. La sivyo hakuna chombo cha habari cha ndani ya nchi ambacho kinasema ni nini hasa kasema huyo. Sasa tunaanza, tumefikia utamaduni ule ule wa kuanza kutafutana, jamani, hivi Askofu Ulimwengu jana kasema nini kuhusu hili na hili. Sasa tunapeana kanda kama tunazo au tumezipata Kuna watu walikuwa ndani ya mkutano na wakatoka nazo kabla hazijanyang'anywa, kwa sababu naambiwa kwamba kuna mahala ambapo watu waliambiwa kwamba hizo kanda acheni hapa. Sasa hii si hali nzuri hata kidogo. Tunao wakuu wa taasisi za kidini, tunao wanaharakati wa masuala ya demokrasia na utawala bora, na wote wangependa kujua nini hasa wanasema, ili tujue nani kasema nini, ili tuweze kumuengage katika mazungumzo, katika majadiliano. La sivyo itakuwa sasa tunafanya sijui itakuwa nini, tutakuwa tunasikiliza mwangwi wa maneno tuliyosema tukidhani kwamba tunajibiwa, kumbe ule ni mwangwi tu wa maneno tuliokuwa tukisema. Sasa niseme kitu kimoja. Haiwezekani wewe ukawa mjanja kuliko watu wote. Na ukiwa mjanja leo na ukaweza kuwazuga wenzako katika swala hili na swala lile, huwezi ukawa mjanja wa kuweza kuwazuga wenzako katika masuala yote wakati wote. Haiwezekani. Iko bahati mbaya imetupata sisi ni kwamba nchi yetu kuna vijana walianza zamani kidogo wakaita bongo. Bongo, mtu ambaye haijui vizuri anaweza kudhani kwamba bongo ni kwamba watu wanatumia ubongo wao kuchakarika kutafuta maarifa ya maendeleo. Hapana. Bongo ni neno ambalo kwa kweli linadhalilisha nchi yetu. Chanzo chake ni udhalilishaji wa nchi yetu. Ni neno lililotokana na kusema kwamba hapa ukitaka kuishi tumia bongo, ikiwa na maana sio tumia akili yako na tafuta usuluhishi wa matatizo yako, tafuta suluhu ya matatizo hayo. Hapana, kuwa mjanja. Tena wanasema kabisa, na yako matangazo kabisa, kuwa mjanja. Mdanganye mtu aliye karibu yako na yeye amdanganye aliye karibu yake, tudanganyane, kila mtu akitaka kutafuta faida yake ambayo itampa hasara mwenzake. Bongo maana yake ni uhuni. Bongo maana yake ni ujanja wa kiwizi, uhuni na ukora wanavyoita Wakenya. Ukisikia mtu anasema kwamba hapa nimepiga bongo na nini, ujue kwamba amefanya ukora. Ni bahati mbaya kwamba neno hilo tumelikubali na limekuwa ni sehemu ya msamiati wa nchi yetu, lakini maana yake kwa kweli ni kwamba wewe unataka kupata faida ambayo hustahili. Bongo maana yake ni nini? Ukitaka kazi uende mahala ambapo hela zake ni rahisi, unaweza kupiga hela, wanaita kupiga hela kwa urahisi. Kijana ambaye anatafuta kazi na anamtumia shangazi yake kumtafutia kazi, na shangazi yake anajuana na wakuu wa shirika hili au kampuni ile, anamtafutia nafasi. Akikaa siku mbili au mwezi mmoja, anarudi kwa shangazi yake anasema, pale mahala hapanifai. Shangazi anamuuliza kwa nini hapakufai? Hawalipi mshahara? Akamwambia hela yao ngumu. Hela yao ngumu sio kwamba hawalipi mshahara, ila ni kwamba hela yao inadhibitiwa kiasi cha kwamba mtu anataka kuiba hawezi kuiba. Hela ngumu. Na huo umekuwa ni utaratibu mkubwa sana wa Tanzania kutafuta utajiri wa haraka haraka, vijana kwa watu wazima, kwa wazee. Ile ethos ya kufanya kazi na kuvumilia na kutunza tunachopata ili tuweze kukiwekeza kwa ajili ya maisha yetu ya baadaye imepotea, kama si kabisa basi karibu na kabisa. Tunachotafuta ni haraka haraka nipate hela ya wizi, nimdanganye huyu aliye karibu yangu pale napopewa kazi ya kufanya, ni basi namna ya kwanza ya kuiba. Mwisho tunafika kwamba hata wizi wenyewe sio wizi.
Huwa nasema na nawaambia vijana kwamba tukitaka kuwa wezi basi tuwe wezi. Hakuna jamii ambayo isiyokuwa na wezi. Kila jamii ina haki ya kuwa na wezi wanaostahili kuwemo ndani ya jamii hiyo. Ni kama mazingira tu. Kila mazingira, kila msitu una nyoka zake, una nungunungu, kuna vidududu fulani fulani, lakini ukifika mahala kwamba msitu mzima umejaa nyoka tu, hakuna pundamilia, hakuna punda, hakuna nyani, ni nyoka tu, unaona kwamba msitu huu una tatizo. Na sisi tumeanza kufikia huko kwamba kila mtu ni mwizi ila apate fursa tu, kwamba unaweza mtu akaondoka nyumbani kwake, ni mtu mwaminifu, mtu mwadilifu, akifika njiani akaona kitu ambacho anaweza kukikwapua bila kuonekana, ghafla anabadilika kuwa mwizi. Huu ni utamaduni mbaya sana, kiasi kwamba huwezi kumjua tena mwizi ni nani na mtu ambaye amenyoka ni nani. Tumejenga tabia ya wizi hata pale ambapo wizi hautusaidii. Kama unaiba kitu cha kuuza barabarani kwa shilingi 5,000, lakini madhara yake ni kwamba ukikamatwa unafungwa miaka 5 na unapoteza kipato cha mwaka mzima au miaka 5 ambacho ulikuwa unakipata wakati ukipata mshahara wako, angalau ni mdogo, lakini angalau una mshahara wako ambao unautarajia ukuendeshe mpaka ufike mwisho wa mwezi. Huo ni si wizi, ni ugonjwa wa akili, kwamba unaiba bila kutumia akili. Alimradi unachojua wewe ni kwamba hapa kuna kitu ninaweza nikakichukua haraka haraka na watu wasinione na nikawa nimetoka salama. Kwa hiyo hii Bongo ndio imetufundisha mambo kama haya, imetufanya kila mtu atafute njia ya kupata faida haraka haraka, kupata mali haraka haraka, ambayo haiwezekani kwamba sote tukapata mali haraka haraka pamoja. Haiwezekani hata kidogo. Kwa hiyo tunashindanisha ujanja na kuzidiana maarifa. Sasa hiyo ni katika maisha yetu ya kawaida ya mtaani. Sasa kama tunaileta hii vile vile katika siasa na katika hicho kinachoitwa maridhiano, tunatafuta hasara kubwa sana. Kwa sababu watu wanadhani kwamba wao wana uwezo mkubwa sana wa kuwadanganya wenzao na wenzao wasione, wakafanyia kiini macho, abrakadabra, na watu wakazubaa, halafu kesho uchaguzi umekwapuliwa kama ulivyofanyika mwaka 2020 na 2019. Hiyo ni kutafuta maangamizi ya kitaifa, kwa sababu itafika wakati watu watachoka, na wakichoka, na kama kuna mlimbikizo wa matatizo mengi ambayo yamekuwa yakikusanyika, yakirundikana kidogo kidogo, alafu ikaja kafika mahala pale wanasema mgongo, ile ujani wa mwisho unaovunja mgongo wa ngamia ukatimia pale na mgongo wa ngamia ukavunjika. Inapokuja zahma ya namna hiyo, hakuna mtu anayejua wapi ilianzia, basi hata kuitatua na kurudia huko mlikokuwa inakuwa ni kazi kubwa sana. Tusifike huko. Jua kwamba wewe unazo akili zako, una ujanja wako, unaweza ukawazuga watu kwa muda fulani, lakini kuna wakati ambapo wananchi watakushtukia, na wanapokushtukia sio watakuja kukudhuru wewe, wataanza kudhuriana wao wenyewe. Tumeona hali kama hizo katika nchi nyingine, kwamba waliofanya matatizo, waliosababisha matatizo hayo ni watawala wa dola mara nyingi, lakini wanapoanza kuumizana wananchi, wanaumizana wao kwa wao. Katika mchakato mzima wa kutafuta namna gani ya kuendesha siasa zetu, kwanza tuwe wa kweli.
Tuseme kwamba 2015 tulimchagua tena kwa njia za uwazi kabisa, nadhani mtu ambaye baada ya kuingia madarakani akatugeuka, akaona kwamba mfumo ule ule uliomweka madarakani haufai, na kaanza kuleta utaratibu mpya wa kuendesha siasa, na mwisho wa siku akawa anatafuta njia ya kubaki madarakani milele. Kama mnadhani mimi nasema uongo, kumbukeni watu waliokisema tutamlazimisha, atake asitake, lazima atabadilisha hii katiba. Tutamlazimisha atake asitake. Hiyo haiwezi kusemwa kama mtu mwenyewe hataki, na hii ni dhahiri kabisa kwamba ilikuwa ndio mpango wake. Na sasa tusidhani kwamba kuondoka kwa yule bwana ndio mwisho wa tatizo hili, litakuja kurudia tena na tena. Na kama Watanzania wamezoea kwamba wala si utumwa, basi anayetaka kufanya fanyalo, alimradi ana uwezo, ana nguvu, ya nini ya kuumize, tumwachie tu, basi itakuja kutupa hasara kubwa sana huko tuendako. Katika kazi yangu mimi sina makuu, ni kidogo tu kuchokoza fikra na kuwafanya wananchi wajiulize maswali kuhusu maisha yao, kuhusu mustakabali wao, kuhusu biashara zao, kuhusu uchumi wao, kuhusu elimu yao, kuhusu utamaduni wao, kuhusu lugha yao ya Kiswahili na kuhusu utangamano ambao lazima uwepo ndani ya jamii hii ili hiyo jamii iweze kufanya kazi zake za uzalishaji kwa raha na kwa furaha vile vile, na iweze kusherehekea mafanikio itakayoyapata kwa kushirikiana pamoja. Na kuombea uwe na mwaka 2024 wa fanaka na furaha tele, na tuonane takriban kila wiki katika mwaka huu unaoanza sasa hivi. Karibu na asante sana.